Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman ameeleza hayo wakati alipofika Tunguu mkoa wa Kusini kutoa mkono wa pole kwa familia ya mtoto Wasila Musa Ali aliyekutwa na mauti baada ya kupotea kwa siku 3 alipotumwa kwenda dukani nyakati za jioni. Mheshimiwa Shadia amesema familia zinapaswa kuwadhibiti watoto hasa nyakati za usiku kutokana na kuongezeka kwa wimbi vijana wanaofanya matendo maovu na kuahidi serikali itawachukulia hatua za kisheria wahusika wa tukio hilo. Sambamba na hilo, naibu waziri huyo amewasihi wazazi hao kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu na kuahidi kwamba serikali ipo pamoja nao.
Sisi kwetu haikuleta picha nzuri, kwa sababu saa 12:30 ni magharibi tena, ni usiku tuseme huu. Huwezi kumtoa mtoto wa kike peke yake kwenda pahali kama dukani. Kwa hiyo tusisite kushirikiana na serikali pale itapohitajika. Usione tabu kiambiwa mama, pengine leo unahitajika kwenda pahali fulani, au pengine anaweza akaja mtu hapa akakuhoji, usione shughuli au tabu. Najua kipindi hichi ni kizito, kuondokewa si mchezo, hasa kwa mtoto ambaye mwenyewe ulishategemea, japo ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini kama binadamu unakuwa na matumaini mwenyewe, kwa sababu huwezi ilivyo mzee anaona bora nitangulie mimi mwanangu hawezi kunizika, lakini mipango yake Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia ya Tunguu Suluhu Ame Manji amesema licha ya kusikitishwa na tukio la kifo cha mtoto huyo, eneo hilo linahitaji kuboreshwa ulinzi hasa katika nyakati za usiku ambapo vijana hutumia muda huo kwa uporaji na mambo mengine kinyume na sheria.
Kuanzia saa 4 sasa hivi huku ukatembea unakuwa na mtihani. Jitihada kwa kusema ukweli, kwa hivi sasa hivi tunazungumza tu katika vikao vyetu, lakini hususan hasa bado.
Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.